Shout out to Raya, nimeona Raya several saves.
Manze amepiga saves kama mbili man. Two two, nakumbuka ile ya Haaland na hii ya pili.
Ametokea.
Anafanya mambo ile yenye amezoea, man. Shangaa supu ya Cherki mmeweka bench.
New season, same Raya.
Aha.
Alafu of course tuliona Mosquera pia ni kama alinini, ni kama alishikilia fiti. Saliba's absence it wasn't felt, so shout out to Mosquera. What else? Alafu by that Saliba pia I want to tell Arsenal fans, Saliba, tuone kama Saliba atakuwa, I think aliumia. Nakumbuka nini, so I think alitoka game fulani ya France.
Ilikuwa ile ya Spain.
Za kuwa, so itakuwa key factor.
So Saliba by that walisema ako out for how long by that kama umecheki?
Sikumbuki fit.
So inaweza kuwa ni long term. Ikakuwa long term ni strong effect by that. Juu unajua saa ngori inakuwaga ni wakishacheza game kadhaa ile luck inaisha. Na sasa tunaingia kazi. Tunahitaji some seriousness pale kidogo guys.
Ile same.
No offense to Maresca, nani Mosquera by that. Si ati na point fingers. Juu base yenyewe bado inahitaji center back ako serious. Unaona Mosquera kidogo si center back.
Wanahitaji ile penye waliachia last season. Hiyo Gabriel Saliba.
Bana. Bana, Saliba alienda kutafuta nafasi France. Anasahau Arteta anamuhitaji. Lakini ilikuwa a good run for France for sure again. They definitely needed to have Saliba pande squad to go that far. Kuna kitu ingine? Mi nataka kusema kitu mimi. Mi bado nataka kusema kitu jo.
Kusema
Mi nataka kusema kitu guys. Hii season itakuwa ngumu. Oh my goodness, Haaland. Oh God. Oh my goodness manze. Tunahitaji Enzo mbaya. Ni kama hiyo connection ya Enzo Maresca na Enzo Fernandez inahitajika hapa nyumbani babaju. Inaweza kuwa tunadhani man ni huyu Enzo alishinda World Cup, kumbe ni huyo mwingine. We got the wrong one. Mwana Blue, kindly help. Punguza bei. We want him at 100 at least, gang. 120 is a lot.
Want to,
Ama unaona mwana Manchester, wewe unaona kama mimi, wewe ulichukua Santos. Mbona mimi nisigawie Enzo hapo bana?
Bana.
Santos niko sure atafanya kitu. Sasa mi kidogo Enzo ana lose hiyo connection yake na Santos. Sasa mbona yasi move on? Tulimuona hadi akitafuta keja Madrid ama by that inaweza kuwa ni ngori man, inaweza kuwa tunarushiwa mahindi na mambo ya oh, Rodri achomoke aende huko alafu Enzo ashuke Madrid.
Madrid.
Tubaki tume lose midfielders karibu nusu wa maana in the league gang. What? I'm sorry gang. I hope we are ready. So this season guys, I hope everybody is ready for Arteta Champione. And the winners here guys are the Community Shield guys. It's not very sad guys. Me kaniuliza on a personal level guys. Arteta wanatekingi vitu kidogo, vitu ndogo ndogo serious sana. So hii ilikuwa beef kwake. Unajua hapa Maresca hana beef. Ingekuwa Arteta anajua ni beef. Asi nani Pep. Pep anajuanga ni beef. Anaingia kiwa
Anaongea na the boys kando fit.
anawambia mnajua ni Arsenal man. Hii ni Arsenal, heshima yetu iko at the line. You get it? It's not about the match only. Tunahitaji Maimani lazima make sure it makes sense.
Kila game ni finali.
Lakini Maresca anasahau, yeye anakuja na mentality ya Blues on my bench, my Jesus Christ. Wanasema bado hawajamuuza Jesus. Jesus. Unajua nataja Yesu wetu maana alafu lazima nirushie shout outs to the other Jesus cause apewa hapa kitu. Kama alitokea, I hope ako kwa line up jo.
Lazima atokee tu. Kama ako kwa team. Ni ngori man. So si kama wana Maresca. Huu ni gani jo? Hata Chelsea hapendi ku lose finali. Sasa shangaa kwani huu ni Maresca tulipewa ni nani? Hata mentality ya Chelsea si ya kupigwa tatu finali jo. Hata kani Arsenal. Arsenal anaangalia bench ana smile. Ni mbaya guys. Some pain at the BTS. Noma, noma. So guys, tutaona venye itakuwa guys. So the Arsenal superstars guys wanapewa medali. Nani amepiga the biggest smile? Naona kila mtu tu ako excited manze. Wanasema man nikifikiwa man. Huyu madam lazima akuwe wa Arsenal. Anafurahia sana jo. Kwani kazi yake anasahau. Na turuke ndani tumchafue. Si ni watu tuko na hasira guys. Wametubadilishia man. Hata tusiongelee story ya Vini kukloniwa. Hiyo tuiweke kando. Kwanza tu focus na hii losing jo. Damn it. What? Who is this guy? Luigi anawekwa zote. Tumesema man, tumesema a few saves man. Unajua save ni crucial man to winning anything. Jo saves ndio zinawatoaga kwa moto. Pengine man, unaona Luigi angeshika hizi tatu tumefungwa. Ingeisha 0-0. Juu unaona Raya ameshika zake. Hiyo difference jo. So Luigi, kindly kindly get your mind in the new season. The Community Shield winners 2026.
Arsenal. Shout out to Arsenal.
Unawaambia nini man? Congratulations and we mkono yako unapointia nani man? Nani by the way umeona super super, super player? Nani ame bring it for Arsenal man?
Man of the match. I think
Unaweza patia nani?
Tanipe Raya. Shout out to Raya.
Mmenisoma. Raya ndio amecarry by that. The saves zenye amepiga hizo mbili guys, one on one, hizo ni directly making a difference manze. Tulikuwa tunangoja tuone kama Semenyo atapiga hiyo heel yake. Amepata opportunities mbili zenye hazijaenda on target manze. Semenyo, kindly. Next time. Next time remember it's a shield. Oh. Nasikia mtu akisema guys kwa mitambo ati yeye alikuwa anaangalia kikombe akakosa. Juu sahani haziekangwi base ya vikombe.
Bana, a shield.
Sasa nikikwambia man, kuja na hiyo kikombe. Unajua ukienda kwa cabinet, sahani na vikombe haziwekwi the same. So unaweza enda ukose.
Bana.
Kwambia enda ukuje na Community Shield. Uende kwa vikombe.
Bana.
Umenitafutia, umenitafutia. Sijapata Community Shield. Nasema angalia kwa sahani. Guys, no offense to Arsenal manze. Ni uchungu kidogo. Lazima nitoe some rage.
Bana.
Arsenal ananiwahi tatu. Taambia nini watu mzee? It's crazy guys. Welcome to the scene. Yeah, and we stay quiet about this one innit. Yeah, to chill.
It's just a shield.
Yeah.
Arsenal, calm down.
It's not a cup innit. Yeah, it's a plate innit. Literally guys, it's a plate. Wanaita Community Shield plate. Huh?
Arsenal, calm down.
Hey, Gunners anapiga smile.
It is Sahani.
Ah, it's okay Raya. Raya alikuwa serious sana.
Hey, Raya, hey, Raya, my man of the match.
Eh?
Shout out to Raya.
Ah, anakuwa serious kushinda man occasion. Anasema nakataa nayo kaa ligi. It was crazy innit? Crazy, crazy guys. So full highlights coming through in a moment here. But the three goals guys were eventful for sure guys. Hermanos Entertainment fully back guys. Curtain raiser introducing you all guys to what is gonna be in the new season guys. It's gonna be fire. Manchester City, we already banned. Eh? We are waiting to see kama unajua Manchester wamepigwa back to back. Jana yenyu mlihil.
But by the way, we are still healing. Tumepewa nne.
Ni kama Manchester kidogo mood ina maintain eh? It's okay, it's okay guys.
Bana, eh.
Don't worry manze.
Kwanza ilikuwa personal, ilikuwa Amorim is smiling.
Jana ni mimi niliwatch, hadi nikakaa chini kawatch hiyo game guys. Nikakaa chini kawatch hiyo game nikasema acha nijiintroduce to the Manchester vibe eh.
Bana,
Manchester vibe. Ni kama vibe ni sadness.
Bana, Carrick versus Amorim.
Amorim anasema, ndo maana ulikuwa coach. Sema he was a coach. My coach. My coach, they gave you the job.
I saw him.
Wow, I'm happy for you.
I bana sema I saw him in the on the bench, on my bench.
With 4. Na Amorim mambo yake tu. Wasiwasi, pace. Amorim.
Oh, bado ni the same Amorim.
Game sinukusho ilikuwa 2-1.
Oh.
Morio wetu. Angaike. Ni mbaya, ni mbaya.
New season, same Amorim.
Aya, Amorim anasema you thought nimeacha. I got the money and I got a new job.
Yeah, I'll miss my manager, damn it.
You'll smile. Usijali, watch Serie A sometime in it, guys. Wale wa Serie A wainue mkono.
Mina, Mina I'll miss my manager. Alikuwa ananioneanga chini.
So unasema uko AC Milan in the Serie A.
Niko na jezi. Jezi niko na.
It's gonna be a beautiful season, guys, for Amorim and his people.
Mina niko na jezi.
Mna enjoy.
My manager.
Tupigie Amorim makofi kidogo.
I'll miss my manager. Acha niseme.
Confrontation ilikuwa tu na Marcus. Hiyo ndio kitu ililetaga hiyo friction.
Na Garnacho watu na Mainoo.
Garnacho anaambiwa we ni nani kani nilituma Marcus? We ni nani? Mainoo anasema oh na mimi ambiwa we ni nani? By that saa hii Amorim ni kama amepata squad yake sasa.
Eh, bana.
Anasema saa hii wallahi saa hii niko na Modric. Niko sawa.
Yeah, kwa squad, yeah, kwa squad. Na niliona pia I think Leao alikuwa ametupimanga ni kama ataenda.
Sijaona by that rumor. Leo aliambiwa maana achukue pesa aache ujinga.
Ni, bana si alirudi training na alianza kucheza, so ni kama hakuna pahali anaenda.
Ali extend. Ama pengine by that wali extend fupi, but sijaona Fabrizio kama aliseti, guys. Let's check. So momento.
Tutaona kama ataenda. We'll keep an eye on Leao.
Bana, leo naona anakuaga fiti for AC manze. Hiyo nini hiyo inaitagwaje? Identity ya AC inaanza ku catch on. So unaona sasa akibadilisha alafu akose ku catch. Itamuwai man. Sijui mambo ya nini imefika wapi. Ya Rodri guys, but hebu tuone kama Fabrizio ako na award. So guys, on the screens guys, tutakuwa tunawaekea soon guys. Community Shield champions Arsenal, the Gunners guys here, beating Man City guys to a brutal 3-0 loss manze. What? I can't explain guys, tutaongea kando.
Nyuma ya tent.
Tutaongea kando juu hii ni brutal manze, hii ni brutal. Fabrizio. Acha tuone Fabrizio manze, naweza enda kurefresh nipate Rodri ashachomoka. Unajua by the way, unajua kwa nini guys, I'm really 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 almost sure Rodri anaenda. Rodri wanajaribu kutuinsistia hadi anatokea training. Unaget? Hapa hivi hadi hawajamconsider for a substitute. You know what it is guys. Yeah. Hata kumconsider for a substitute inamaanisha ako na team. Rodri si mse ana hata finali, you know. Si against Arsenal at least. Am I wrong?
Nope.
Rodri na Arsenal, sis, there is a connection. Rodri anajua where the mentality is there. So guys, mi niko almost sure Rodri ametransfer. Kidogo wanataka ku ease in the pain to the City fans. Wakifanyanga Lamine smile anabeba zote next season. What? Hiyo jezi yangu ya Barcelona ndaifuanga because it's about to be hot.
Eh,
Yeah guys, yeah, for those who didn't know guys, I also have a team in the La Liga and it's Barcelona. Ah, no, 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 don't do that. Sema nimehama juu ya Rodri. Mimi nakuwa wa Barca manze.
Bana, watu wa Madrid, I think tunaelewa. Pia mi I have a team in La Liga, Madrid.
Na kidogo waliwaklonia watu, but tutaongea kando. Tutaongea guys, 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 we have an hypothesis research we are doing. Wait, wait, wait. About Vini. Yeah.
Eh,
Mi nimekwambia man, they did some to Vini. Oh, jaw alignment.
ah.
Mbona nani kuja na ndevu ya Valverde ama kwenda hiyo OC? Cheki guys, we are doing some research about the cloning of my superstar, but it's fine, ain't it?
Yeah, guys, I'm team Barcelona, but I know Vini.
Eh,
Yeah, we know each other. So you know what it is, gang. I'm doing my research, guys. Nakuja na hypothesis after game ya Madrid ya kwanza. I'll talk to you all, gang. Still on research. Umeona ni kama hapa hivi Luigi ako ready for the season juu mimi sijaona save na nkoja. Maisha itakuwa ngumu, man. Mi na prepare tu for my city people, man. But maisha hii season, guys. You're about to experience some Chelsea brilliance.
Eh,
Ah, no offense to the Blues, man. London is red in it. Yeah, I'm just saying.
London, London is blue.
Oh, from when? Who is the champion? Who is your champion, Chelsea? Tell me on the comments.
Eh,
Everybody is crying. Arteta is winning. Simple.
eh,
Take in your pain, my people. I got the first slap, manze. Mi nimepigwa kofi ya kwanza hii season na Arteta. Sema letter number 2. Sema letter number 2. Number 2 anapewa. Yeah. So guys, as I am trying to nurse my wounds, gang, prepare. Arteta akisha kupiga makaka.
E, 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 Arteta,
Mi game nimeona imechezwa hapa si game ya watu wanacheza, hawana jokes. Mosquera na hold ati juu tuko na Bruno G. Oh, it's okay. The Gunners, the first cannon hits me. I was at the city enjoying. The first hit, the cannon through, man.
The Gunners.
Turn to 3, man. Turn to 3, manze. Ah, yeah. Ni hat-trick on a one shot. Lakini by that way, hatuwezi laumu anybody, manze. Kuna new blood inajaribu kucirculate pale Man City, manze. Naitwa the blue blood of Chelsea.
Eh,
Ah, yeah. I hope Chelsea, kumbe Chelsea mlinote. Msema mnataka tuta sawa. Chelsea hata haku negotiate ile kidogo kujaribu kupaka Maresca mafuta. Kumbe I'm talking about Vini. So wacha tu zoom in hapa tuone kama Rodri asha left. Not on the squad. Rodri. Finally hapana. Ah, cha, ilikuwa akili yangu imeshift sasa nafikiria ni search Rodri na anaga account jo. Rodri mimi niko na beef lakini it's fine manze, it's fine. Fine.
Rodri.
Rodri manze. My World Cup winner. Best World Cup player manze, hata Messi anajua.
Ah,
Very fine, very fine. Rodri ameamua jokes. It's fine. I hope watamsainia hiyo contract manze. Hatutaki hizi jokes manze.
eh.
Arsenal anaanza kuoverthink hii season sasa, unaona? Shanga namba 2 na mwai 3. Amekuwa namba 10. Ama Chelsea walimaliza namba. So tulikuwa tumekuja confirm kitu kwa Fabrizio. Si Rodri sana sana. Kuna kitu specific guys. Akili ili diverge. Kuna kitu tulikuwa tumekuja confirm. Sijui nani who went where. Anyway guys, sioni kama kuna any new news about anybody guys. The last post ilikuwaga story ya Rodri not to play this match. Wale wa Manchester manze ni kama Gomez alifanya hivyo. Tunaona shots fired manze.
Bana, alafu by that Lea, I think
Oh, ilikuwa Leao. Ah, ilikuwa Leao. Aka nice, nice, fantastic. Tunaona huyu superstar wetu man alifunga man, mri wetu man Ramos.
that shout out to the new signing
New blood pale AC.
for Amorim.
Mrima anasema walai nyinyi mjui. Nyinyi mjui. Huyu ndo alikuwa mnoma. Si hoi. Ni sawa? Sawa. Amorim so.
Amorim angeshika huyu akiwa Manchester.
Anasema man walai skin nilikosea. Kama nikosea. Ah, yeah. Anasema yeah. Nilishika Seseko.
Ramos ndo sijui jo guys, but tutaona manze. Hii ni friendly. So wale wa Manchester manze, kulikuwa na kainfo manze. Fabrizio siku hizi hadi amekuwa live score. Afocus na kazi yake jo.
Hakuna event inampitanga hizi magame.
Siku hizi anaanza kuwa mse wa hadi news za football. Acha mambo yako Fabrizio. Focus na transfers in it. Yeah, usifanye hivyo, unsubscribe. Achia live score kazi yake manze. Kweli? Ameshatupostia maana Arsenal ameshinda. Hiyo ni kusema nini? Watu wa Man City wan subscribe. Juu yeye ni wa Arsenal. Ama ashughulike na kazi yake jo. Amekuwa mse wa news siku hizi.
Anakuanga all round journalist.
Na siku hizi. Wewe ulimjua na
Here we go. Anafaa kuwe,
here we go inamaanisha transfers, si ndio? Kulingana na yeye.
inafaa ikuwe nini, kila post ni here we go. Kama si here we go, unaona kama hii saa ndio zake.
Bana hata tulijua here we go tumsukume jo online.
Kama ba, hashtag here we go.
Tunajua Fabrizio said Sam, let's run. Lakini saa hii man, anaturushia here we go na anatuambia Arsenal amekuwa champion.
Mpaka
Tunashangaa hii account ni prop. Nani huyu? Huyu ni Fabrizio kweli?
ba shangaa ni
Zake za focus.
account ya Arsenal.
Bana juu sasa Arsenal amepost post tatu za Arsenal hadi bao. Live score. Huh? Big up Calafiori manze. Hata kama Fabrizio ashachagua team hii season, unaona ni wa Arsenal. Sidhani ni wa Man City, ange post. At least mimi singe post. Anasema hakukuwa na internet.
Fabrizio.
Big up Fabrizio manze. Ilikuwa pahali man followers wakakuwa wengi. Kabidi amekuwa media manze, sports media, unaona? Alafu tu pia kitu kingine guys tunasahau wingi. Hii kitu, hii kazi amei delegate. Kuna mse mwingine anaipiga kupost na nini na nini. Na juu sasa ushaanza kulipwa jo. Ambiwa jo, leo hakuna transfers. Alafu si Arsenal wanacheza jo. Unadu post. Unaona sana hiyo design.
Bana juu kama transfer window ikiwa closed, inakuanga closed for the longest time, so hata nini
So sawa. Nasema wewe sana kulipa bure. Andika kitu jo. Sasa hiyo design I think juu ya hiyo sasa kampuni
account italala,
watu watalipwa bure. Hii kazi yote niko sure iko delegated. Sasa kuna editor na nini. So kuna wase wenye wameshaekewa ka annual job manze pale, ajua yeye ako on contract kama miaka 3 4 na Fabrizio, alafu sasa kuna miezi 8 9 mpostigi. Naambiwa zijo. Mr. lipa watu watulie. Na pengine Fabrizio alinote pengine hizi transfers za hizi countries zingine. Mimi ungeniuliza ange diversify. Atu introduce sasa kwa the international market fully. Hadi naonanga saa zingine anapostingi but haikagi kwa post na get. Saa zingine unapata kuna boys ametransferiwa Brazil from E team to E team. Akitu introduce kwa superstar mapema hivyo. Unaona we boys by the time amekuwa Endrick tumeona amechezea timu kadhaa. Si sijui De Santos to ligi La Liga kitu kaa hiyo. Hiyo design. Angetu introduce hizo makidogo kidogo. Sijui how often anapostingi but kwa hizi post zake hizi transfers zenye si major hazikuwagi really really considered. Ndio unaonaga one news kama Rodri kutransfer to any other team ama consider transfer iko posted so many times cause pia hizi data zingine aliacha kufuatilia juu tulikuwa tumezoeanga Fabrizio ni insider transfer, by the time unaijua aliwaambia kitambo, but siku hizi by the time sa Fabrizio atushow ni kama source ya info yake ilitokaga. Tunaekewa hadi na EPL Premier League ishatuambia Rodrigo anaweza transfer. Naona sasa hiyo design juu alituintroducing mdogi mdagi mdagi mdagi, kuja tukazoea man Fabrizio akisema ako right fast juu si pia hizi zingine zilikuwa zina postingi but alikuwa na post earlier, afu anatu inform on the in details, sema leo sijui nani alimeet na nani jana, sijui agent aliongea na nani, Sijui nani ni source ya hii inasema hivi kuhusu mse. So unaona hizo ni internal details zenye hazirushagwi na normal transfer sites. Kama kuna ile yenye nilikuwaga natumia kitambo, mbona inapotea? Inaitagwa sijui something transfers channel ya Instagram. So Fabrizio ilibidi jo, kampuni ilipanuka kushinda jina.
Bana, it's no longer up to him.
Manze, it's crazy. It's crazy. Sahi hadi I'm sure kuna sometimes alipostigi news alafu inafika at the end of it I happen on the deadline. Anasema man mse fulani ataenda na ni almost certain alafu anakosa kuenda. Kuna wasee wawili watatu wamefanyanga hivyo. Na ni msee wa maana. On top of my head najaribu kutafuta jina. Itakaa mtu but unapata msee sema anasema msee kama nani something, kuna few transfers zimekuwa really close, anasema oh it's final stages, afu huyo msee anaenda timu ingine.